Guys, welcome to another super edition of the Celebrity Exposure. My name is Mercy Soni and it's been a minute, guys. Nimewamiss kibao. And remember, if you're new here, karibu karibu sana. Remember to click on that subscription button. Remember, it's the road to 2,000 subscribers and tuko karibu kufikia hapo. Yani tunanusia nusia tu ma subscribers. And thank you so much for all the guys that have been giving us all the support. Mna comment, mna like, mna subscribe, mna share. We are so much grateful. But on top of that, today we have an amazing edition of the Celebrity Exposure. Leo niko na watu wazeni, wasanii ambao wana try ku come up into this industry na wanasema hao wako juu, yani hao ni wale wase like una try kuwa this and everything na hawapelekwi chini, yani wako juu na wanaendelea kwenda juu juu zaidi. Ladies and gentlemen, help me in welcoming, or rather in welcoming this new upcoming artist wanajulikana kama Daystar D Boyz.
Kimbros DRG, dangerous.
Buddy Jones.
Video King Badman, yo.
Never mind for a couple when I'm moving down. Never lock me down, never mess with me. I can never range it off. When I'm looking for a nigga, you can never scoop me down, and that's why unani die. Let me raise up when I'm looking for my brand new songs. Let me keep it up. Buda acha nikuroge. I can never tell you lies. Buda acha tuomoke. Bado kuomoka ni stingo bado, bado kutesa ni rada. Vile unabanja buda bado mi US na tesa. Snoti Mr. Mbui, hata mkuja disi watu sita. Bado mi nitakanyaga, juu mi ndo mori wa makali. Bado akiteta, bado akiteta, bado akiteta.
Si tuko juu,
Si tuna flow na maganji na riba juradi imejipa.
si tuko juu.
Vile na madizi mangoma beat, vile na ua.
Wasanii wangu, karibu sana kwa Celebrity Exposure.
Yeah,
Yeah.
Thanks, thanks, thanks.
welcome. Yeah.
Mko fiti? Mko ready to do this?
Yeah.
Yeah.
Kabisa, tuko ready kabisa.
Yeah.
All right, so ladies and gentlemen, wakiji introduce from my right, tujue wanaitwa nani and actually what do they do?
Yeah.
Yeah. I'm Manu Sparks. I do music. I'm part of the D-Boys crew. So I do trap and spoken words. So you can even follow me on Instagram at _Manu_Sparks. Thank you.
Okay. Hapo kwa spoken word tutarudi.
Yeah. Kimbos Daji, I'm a rapper. Niko kwa hii gang ya Daystar D Boyz. Tunatesa huku vibaya sana. Unaweza angalia YouTube at Kimbos Daji hapo YouTube, check you subscribe, angalia link, angalia our content yani, it's so lit yani. Unaweza check. Yeah.
Ndo mbaya wao, yani unacheki hata ngefa amekupigia black yani. All right, next.
Yeah, hapa Snotty Jones hapa kwa Daystar D Boyz. Za subscribe YouTube Daystar D Boyz Music. Naitwa Snotty Jones, niko kwa kikundi na tunafanya drill. Itabidi imesonga hivyo, tumetesa Kenya ijue si ni nani.
Yeah.
Hey, wow, the confidence. Nyi wase mko na confidence sana.
Yeah. Thank you, thank you.
So, ebu kwanza me, I'm really curious to find out how old are you guys?
I'm 17 years old.
17.
Yeah.
Mi hata nilikuwa 17 sijui nilikuwa nafanya nini. Hata sijui kama talent yangu bado najua ni gani.
Tulianza kitambo, hatujaanza saa hii, saa hii ndo tumepata, tuseme tumepata nuru.
Tumepata power ya usanii sasa.
Tumepata sasa hiyo ka light.
Ile power sasa.
But tulianza kitambo sana, around 3 years ago.
3 years ago.
Yeah.
Na wewe uko na miaka ngapi?
Niko na 18.
19.
18.
18. Aha, okay.
18 too.
18 too. Okay, sawa. Sasa naona hii confidence yenyu.
Yeah.
Hii confidence yote mnatoa wapi?
Ni morale tu tunapeana tu confidence.
Confidence.
Kaa tuko chini tunainuana hivyo.
Yeah.
Ukisikia huwezi, hatutakutupa yani. Tunakupea ile morale yani, unaweza ndo upate hiyo confidence ya kufanya hii kitu.
Na hard work pia, hard work. Juu we are always writing up hivi, kisha mistari zetu tukiangalia sisi ni wanoma. So confidence hatuwezi kosa the moment tunaona sisi Our work yani, though hatujatoa mangoma nyingi, but sasa tukiona our work, mahali tumetoka, mahali penye sahii tuko, of course tunapata confidence. Yeah.
Okay, na speaking ya penye mmetoka and all that, maybe unaweza niambia, for instance, kama wewe, plan yako ya kwa hii group ni gani? Like unaona, cause kuna groups mingi zenye unapata mnaanza kimoja, then something comes up and then una separate. Wewe unajiona role yako kwa hii group kwanza ni gani?
Role yenyewe ni, yeah, it's just we just motivating each other. So and then we're from just the same area. So hivyo kudisperse ni ngumu. Yeah. So I think ni ngumu, yeah.
Ni ngumu. Okay, so for instance kama wewe sasa naona line yako ndo ilikuwa inaanza kwa ile ngoma yenyu ya Si Tuko Juu, si ndio?
Yeah.
How confident, or rather how long does it take for you to come up with your lyrics kwanza?
No, it's just a matter of, yani, unaweza place beat hapo sahii uniambie yani ni freestyle hata na jina yako na the cameraman. So mimi I don't need sijui ati sijui nafaa one day ni come up with my lyrics. Just a matter of sahii ni freestyle sahii, freestyle sahii.
Ah, sahi tupe kitu na Mercy Soni hapa. Celebrity Exposure.
Cheki, tuko Celebrity Exposure, tumekuja kuwaosha Kimbosta G, mimi natesa kila kona.
Hey, ngoja, ngoja, ngoja. Tuko Celebrity Exposure.
Exposure, tumekuja kuwaosha Kimbosta G, mi natesa kila kona, wananao mtaa mzima, wananijua mi ni master, na hiyo ufala usikii niliacha, naeza wakopi juu walisikia mi ni chopi, nimekuwa nikitesa, nimekuwa nikiwa mada, yo, hawezi ni mada.
Ehe. Tumekuja kuwaosha. Ehe.
Denge fulani juzi juzi aliniacha, nikacheka sana juu alikuwa amenibamba for real, mi natesa, siwezi kuacha.
Hey, siwezi kuacha, siwezi waangusha.
Yeah.
Hey, nice. Nice, nice. So mi husikia wase wakisema, nipatie my lines ana take so long.
Yeah. Yeah.
So does it mean like this is yani kitu iko kwa damu, si ndio?
Yani kitu nikaa yani iko kwa damu. Juu nimekuwa niki first tulianza na kusikiza ngoma za wasee, tunakuja tunazijua tu, tunazimaster, tunazispit huku, lakini sasa the more sasa tukakua, tukaanza kuchorachora zetu. Hivyo tu iko kwa damu in short yani. Yeah, hivyo ndio iko tu.
Okay.
Yeah.
Aya, my dear, wewe umesema yani itabidi wasee wamewapatia space.
Yeah.
Kabisa.
Kabisa. Kwanza ni gang gani wewe kama msanii unatambua sana kwa hii industry?
Hip hop.
Hip hop. Kwa hip hop world nani enyewe unasema huyu msee ni the OG?
Sasa unajua Khaligraph Jones is the real G bana.
Ah, ehe.
Kwanza hadi nadai collabo na yeye mbaya sana, tukampata tu. Unaweza ona life imechange tu.
Oh, so you basically wako into hip hop rapping.
Yeah, hip hop, drill, anything to do with hip hop yani. Yeah, I'm best.
Okay, so si gengetone ama locals?
Ah, hizo zi.
Hizo zi.
Yeah.
What?
Yeah. Yani gengeton, yani
Mko serious?
Sasa
gengeton si
Eh.
unajua hip hop ndo kusema yani.
ati tunasema tukiwa na fear, but ati hard feelings, hatuna hard feelings na wasee wa gengeton, but ile real thing yani sisi ni wasee wa hip hop.
Eh.
Yani hip hop ndio iko kwa damu. Yani nikaa tukisikiza gengeton nikaa inatu affect yani. Yani kitu kaa hiyo.
Ah, tupatie rap, tupatie rap.
Yani kuja
Mie mnanimaliza, tupatie rap.
Piga rap.
Pige rap.
Check. Smoking with my niggas wanna be so much. Niggas never mess if they kill, so what? Working on my baby on the bed, so what? Yeah, checking. Amnitishi mi ndo gangster, timba ndo luku ya mjini. Calypso kali tucheze, kolabo lazima tupige. Maheto wapendwa spende, miss not lazima niomoke. Mistari natupa ni noma. Ebana, suna nicheki. Ah, buda na city na chapa kibabi. Vile natesa buda mimi ni gangster, vile namoka nasikia niko high. Vile na banjo nadhani niko tu, kumbe ni high class buda na tu. Mimi napenda kuzichapa na mabindi, vile natesa nadhani na gwaya. Mimi niko Ulaya na mapenzi Ulaya, juu zimeshika ushenzi ujama.
Hey!
Yeah.
I said today I'm surrounded by talent. After this, mimi nitakuwa nawapatia malines zangu.
Yeah. Kabisa, yeah.
Tumekuja kuoshwa, tumekuja kuoshwa leo.
Yeah. Yeah.
Alright, so wacha niulize nyi wase. So Inamaanisha in the next few years mnaona nyinyi ndio mna take this industry juu.
Yeah. No.
Hip hop kwanza mnaonaje huku Kenya?
No, not even next few years. Ni kama just tupatiane tu this year ama next year probably.
This year tu
So juu penye saa tunakaa hivi na tukipata hiyo support tunahitaji saa hii kidogo tu na tukiongeza energy kidogo. So mtatucheki tu, mtatucheki hata haina haja tuongee sana mseme oh tuliongea sijui nini. Acha tu mtaona tu juu sasa venye saa tunakaa ya tumekam na force, yani mtacheki tu.
ile power yani chenye tunahitaji tu ni support tu, yani mtu support tu hapo Daystar D Boys Music, msubscribe hapo, support jo.
Mtacheki yani ile force tunakam nayo. Yeah. Na ile force tunakam nayo hata hatuwezi elezea yani. Yani yes, yeah, it is not explainable yani.
Yani haiwezi elezeka. Okay, so mi ningetaka kujua juu hii industry imekuanga, una get, though industry ya hip hop imekuanga shaky.
Yeah.
Ni changes gani mnataka kuleta?
Yani sasa hii tunataka yani si tukiingia hivi sasa hip hop, sasa unasikianga venye mnasemanga sijui mnaenda dunda, sijui mnaenda dunda za nini. Sasa tunataka tuendange dunda, hip hop ndo inachezwa peke yake. Yani unapata party ni ya hip hop tu yani. Mmeget yani. Yani kuna vitu tunataka tuzioshe, yani tuzitoe. Tunataka tulete hip hop drill tu, trap hizo. Hakuna sijui nini nini nini. Napata kwa wedding hip hop inachezwa. Yeah, kitu kaa hiyo sasa.
Okay.
Yeah.
Alafu my dear, on the other side, wewe umesema pia wewe unaweza fanya spoken word, si ndio?
Yeah.
So spoken word kuna venye una plan kuleta kwa Daystar D Boys pia ifit in, ama unaona utaifanya kivyako?
Okay. Pia like if inaweza ingiana tunaweza toa pia. Yeah. But yeah, you can because see anaweza take part, anaweza take part.
You can.
Yeah.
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 Although naona hiyo inaweza kuwa kitu fiti cause pia as far as me I'm concerned, hip hop inakuanga kitu deep sana, si ndio?
Yeah.
So kama unaweza find where ku incorporate hawa wasee wa kirap, cause pia we ni rapper, unaweka some bit of spoken word.
Yeah.
Kuna ngoma fulani imefanywa na Wakadinali, sijui kama mnajua.
Yeah.
Kuna mwenye anaifanya kama ki spoken word na get, na kuna mwingine mwenye anaifanya kama ki hip hop na get.
Yeah. Ah, yeah. Yeah.
All that I think inaweza kuwa something amazing. So far ni challenge gani yenye nyinyi wasee mna face mnaona hii kitu inaweza tutoa nje as much as tuko na hii future tunapanga?
Challenge tuna face hii ni lack of yani capital management, tuna management yani acha nisiongelee hiyo, but sasa nasema lack of support for people.
Capital tu.
Yes, tuna get support but get ile support yenye tunahitaji vizuri, unacheki bado management iko chini. Kuna pia ukiangalia account yetu iko dormant, yani tu iko hivyo, but sasa ni ile tu lack of support, yani tuseme management, lack of yani people wenye wanatusaidia, wanaweza tupatia sponsorship hivi, vitu kaa hizo, maybe kitu kaa hiyo sasa.
Okay.
Yeah.
Alright. So my dear, kama wewe bado uko shule ama?
Niko shule bado.
Okay, na how guys, sipendi paka. Nimeshtuka. Nimeshtuka ni wewe unapanda unaenda aje hivi. Okay. So wewe for instance, una manage aje shule na mziki? Juu nyi watu wa hip hop mnakuanga stubborn, nyi mnaanzanga tu kurap hata kama moda yako class.
Unajua challenges ni mob tu sana ukiwa chuo juu unaweza pata moda ako daro, maybe anafunza, anadictate, maybe utasikia tu notes zimekubua anze tu kuandika mistari tu.
Mistari nilijua.
Actually mi yangu ilianzanga tu hivyo ndo nijue mi ni rapper. Moda alikuwanga tu daro anadictate. Yaani nilipatanga tu nimeandika page kaa mbili ngoma full tu.
What?
Sasa nikaanzanga hivyo tu. Ndo nikakuja nikameet my niggas hapa hivi.
Yeah.
Tukaanza kufanyanga tu ma freestyle. Sasa hadi ndo sasa hii mwaka tu sasa. Tukakaa tu tukakutana tu na Eriko tu kibahati tu yani. Hatukujua yani hadi kaa tutameet juu si hadi tulikuwa tumeitwa tu tukaperform hatukuichukulia tu serious.
Yeah.
Sasa kwenda kuperform sasa akatokea akatuambia tuko BA.
Sasa akatupiga tu do za
Ako BA inamaanisha ako ndani.
yani ametu appreciate yani vile
Yani ametu appreciate tumekuja.
Oh.
tuko yani. Sasa ni ile tu ametuuliza sisi tunataka aje, tu tukamwambia tunataka tu support yake. Sasa akatupiga do ndo tufanye hiyo audio na video.
Video,
Yeah, your first song, right?
yeah. Yeah.
Song, yeah.
Hiyo yenye iko YouTube, si ndio?
Yeah.
Okay, now ever since you guys released that song, hiyo ngoma ni nini imewaletea? Ni nini mnaweza sema hii ngoma imetufikisha hii place fulani?
Hiyo ngoma kenye nasema imetuletea yani ile imefanya tukajulikana. Na kuna wasee wako najua wako wanatubelieve yani. Tuko na rap wanasema ah, nyie hamwendi mahali, nyie hamwezi toa ngoma sijui. Sasa kuna wasee sawa wameanza kutubelieve yani. Unapata sawa wanaanza hadi wanaanza ku cheki msee, cheki wasee, cheki wasee, cheki.
Like enyewe nyi wasee mnaweza fanya hii kitu.
Sasa hiyo wametupatia hiyo yani hiyo imefanya tukajulikana julikana. Hiyo ndio kitu imetupatia. Kisha alafu imetupatia pia hiyo nguvu ya tena kufanya ngoma nyingine. Hivyo sasa. Juu sasa pia unapata wasee wanaanza kuniuliza, wanaanza kutuuliza ngoma ingine kwani hamfanyi? So yani imetupatia pia hiyo morale tu, hiyo courage tu ya kuongeza kazi tu, tufanye kazi.
Inawapea hata moral.
Yeah.
Okay, na saa like mnasema you guys are from the same place.
Yeah.
So mkisema ni kufanya vidaa, mnafanya vidaa haraka haraka.
Vida, yeah, haraka haraka.
Pia kama ni kukame up na rhymes, kila kitu inafanyika mbio.
Kila kitu.
Okay, so kwa hiyo video yenyu nimeona kuna wasee wengi mmeshoot na wao.
Yo.
So hebu kwanza mtueleze tuelewe vizuri, Daystar D Boys exactly ni kina nani?
Yo. So Daystar D Boys ni vijana, mayouths wa Daystar.
My youth wa Daystar yani.
Kuna wenye wako high school, kuna wenye wako uni. Sasa hapo ukicheki kwa video utacheki kuna mayouths wengi sana. Kuna mayouths hapo kibao.
Kuna wasee kibao.
So unacheki hiyo yote ni kaa D Boys mzima. So hawa ni wasee tu kuna watu wanafanya different things hapo. Kuna mwenye ana specialize in production, kuna mwenye anasomea production, videography, kitu kaa hizo, ma photography hizo, vitu kaa hizo. So kuna marapa pia hapo bado kwa Daystar D Boys, ni vile tu hawajaanza bado kurecord, but kuna marapa wako na plans. So Daystar D Boys ni tuseme tu ni a gang tu ya mavijana tu. Wenye wanafanya tu kuna madriller hapo. So ni gang tu kubwa.
Ni gang kubwa.
Gang kubwa.
Okay, so inamaanisha mtu akitaka kufanya kitu yake hakutakuwa na conflict.
Yeah. Yeah, hakuna conflict. Yani tuko hapa kusapotiana in short. Yeah. If kama niko na kitu yangu, na come through, nafanya kitu yangu. Kama uko na yako, come through yangu. Yeah.
Okay. Aya, before wao tupatie spoken word, tayarishe, labda huyu msanii atuambie. Sasa kama sasa hivi venye unasema uko high school, si ndio?
Yeah.
Una plan kwenda uni, si ndio? So uni pia kuna utaenda kupatana na wasee kibao, si ndio? So ni nini itakufanya ustick na wasee wako wa home na ile talent? Maybe unajua utapata saa zingine talent ni kama inajipigania outside. Because I won't lie, uko na talent. Hata venye umerap manze ni legit. So how would you like keep yourself clean?
So najua kitu ya kwanza, haya ni maniga wangu ile mbaya, so siwezi watupa niseme ati sasa juu mimi nimemada chuo, acha nijitoe niwaache solo. Zii, unajua tulianza kimoja na bado nafaa tuende kimoja bado. Alafu kuhusu talent, hiyo ni kitu iko kwa damu hiyo. Yani hiyo haiwezi toka tu, yani hiyo ni permanent tu yani.
Okay. Na wazazi wako ndani wanawasupport ama ni vita?
Yeah, parents wamekuwa wakileta shida. Wamekuwa wakileta shida, hiyo nao ni ukweli. But sasa unacheki sasa kama ni talanta ni talanta. Kwanza venye tulienda Daystar hiyo time tukapatiwa don Eric. Sasa hapo sasa ndo walijua tuko serious yani tuko saa serious.
Like
Sasa hata saa hizi unapata anaambia mkoro naenda hivi interview fulani, ananiambia sijui nini, naambia hii ni talanta bana. Kuna vitu zingine siwezi jiepusha nazo. Siwezi, yani siwezi kosa kufanya. Juu kuna vitu zingine siwezi acha. Siwezi acha kurap nayo, hiyo nayo siwezi. Talanta siwezi acha. Juu saa najua in future hii ni kaa ni future yangu bado najitengenezea. Unasikianga ukiwa shule unatengeneza future yako, but pia hapa sahii bado natengeneza future yangu. Juu sasa kuna wasee rich huku nje na wako na talanta, yani tu ni talanta imefanya ikuwe rich. Unacheki? Saa yes naweza soma, masomo siwezi acha pia.
Yeah.
Masomo tu ni lazima sawa. Lakini sasa rap ni kitu essential kwangu. Yani kitu siwezi acha hiyo, siwezi.
Uh-huh.
Hiyo nao siwezi acha. Hata wazazi wamekuwa wakileta shida basa inabidi tu nao tunaweka tu tunawaambia tu. Hata wanazoea tu in short.
Itabidi wamezoea. But I think njia ingine ya kuwa manage ni just pia ukiwa home unafanya kazi zenye wanataka.
Exactly.
Alafu kama pia ni kuchop, una make sure kama ni class manze. Okay, si lazima ukuwe number one, but kuna ile tu grade yani ume grade poa unapata, sio?
Okay. Ile tu mzuri. Hiyo nao tunajaribu.
I think after that hautakosana na wazazi sana.
Ndio. But sasa unacheki kuna ile time wazazi wanakuanga like cheki, hakuna stori za kwenda sijui wapi, we soma, chukua kitabu soma, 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 soma.
Yeah.
But sasa hapo hapo ni producer maybe amenicall ameniambia come. Tena hiyo nipata hiyo ni kitu kaa offer, siwezi acha kwenda, siwezi acha offer. Siwezi acha offer juu sasa nipigiwe na msee niambiwe come hivi. Sasa siwezi acha offer. Yes, kazi naweza kuja kumalizia after. Nimeenda kwa offer, nimemaliza kwa offer. Nikuje nimalizie kazi. But sasa offer unajua kuna vitu zingine haziwezi kama mara mbili.
Yeah, true.
Itakam once tu ni come once. Kazi naweza rudi nifanye after nini. Yeah.
Okay. Aya, my dear, uko ready?
Yeah, I'm ready.
Aya, twende kazi.
Okay, before ianze, this spoken word is meant for, unajua like ni ya mama, in fact inaitwa mama. So like ni watu wengi wamepoteza mama. So kuna hiyo feeling, so like I mean mmoja.
Kitu kaa hiyo. Yeah.
Yeah.
Kitu kaa hiyo.
Okay, so
So I can do it now.
Dedicated to your mom.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Anaitwa mama nani?
Mama Manuspat.
Okay, dedicated to Mama Manu.
Yeah.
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 Okay. Kama uchungu wa mwana aujua ni mzazi, basi uchungu wako mama aujua ni mie. It's so painful. Nikikumbuka ati life yako ilifika tamati. It's so sorrowful. Mabeshte zangu wakiongelea mama zao ilhali wewe sikuoni. At time mi hulia sana nikirealize sitawahi kuona tena maishani. But all I hope ni kuwa Saja alikuweka pahali pema peponi. Nakumbuka ulipenda sana kuona nikisucceed maishani. Hukupenda kuona nikiwa nyumbani wakati wengine wako shuleni. Ulinifunza kula ugali na chai wakati tulikosa pesa za kaimati. Pia uliishi kunifunza kidogo nitakachopata, pia nisisahau walio chini. Yeah, let me reach there.
Yeah. Iko fiti, iko fiti bro, iko fiti.
Yay.
Yeah.
Amesikia and I'm sure she's so proud of you.
Yeah.
Yeah.
Wow. Lakini mi nimenotice vijana na wamama zao. Najua ni wasanii wangapi nimeenda kuwafanyia interview, kila mtu anaongelelea mamake. Kuna boy fulani tulimfanyia KU anaitwa Jomonotics, pia alikuwa anaongelelea mamake. Kumekuwa na wasanii kadhaa, sikumbuki, but every time I'm hearing about a mom, a mom somewhere, a mom somewhere.
Yeah.
Now she's going to be proud of you. Endelea kufanya hiyo kazi unafanya, itakufikisha somewhere.
Yeah.
Hey, alright guys.
It will be out.
So,
In fact, it will be out within a month.
Yeah.
It will be out.
Oh, it will be like
It's recorded.
Yeah.
recording.
Yeah.
Wow. So usha record kila kitu iko.
I'm recording this week. This week.
This week.
This week lini?
Maybe weekend.
You can.
Ah, wase we are going, tunafika, si ndio?
Yeah, Starmax.
Yeah.
Starmax record.
Unarekodia wapi?
Kwa Starmax Records ya Frankenstein.
Ah, hapa kwa Frankenstein.
Yeah.
Yeah.
Oh, sa unatualika ama utashayo?
Ay, lazima tu, lazima tu.
You're welcome.
That's lazima.
Lazima.
Aliko, yeah.
Yeah.
Aki tuta, ni Saturday, unasema Saturday?
Yeah.
Saturday ama Sunday.
Yeah. Yeah, Saturday ama Sunday.
Yeah.
Eh, mi nitafika, I promise.
Just pull up. Yeah.
I'll come.
Thank you.
Yeah.
Hey, this is wase, this is worth it. Ndio wase, twende tumsupport.
Sindio.
Yeah.
I'll be there.
Afanye hiyo kitu anataka kufanya. Dedicated to your mom, right?
Yeah.
Yeah.
Mi nitakuwa, I promise nitakuwa.
Thank you.
Aya, so guys, as we wrap up, nataka mtuambie sasa plan yenyu ya kufika pale juu ni gani? Kwa sababu najua unaweza kuwa unajiamini lakini una plan. Si you guys know, lazima mkuwe na plan. Plan yenyu ni gani?
Yeah. Yeah.
Nataka kwanza individually mniambie plans zenyu individually and then kama ki group mko na plan gani?
So.
So wacha tuanze na huyu akitake breather.
So sasa najua tu plan za maisha lazima ukuwe nazo. Ukuwa msanii yani anything to do yani in life lazima nataka ufike range fulani yani. So mi kaa mimi sasa mi range yangu nataka tu niende far pata hadi unapiga collabo nje. Yani unainteract tu na watu wa nje yani wanakupea morale yani unajua hata mi sijui kitu unajua Hadi mwenye anajua hajui kitu unapata bado hadi yeye kuna mwenye best kumuliko. Unapata ukienda kwa msanii, yani anaweza kuambia vitu zenye hukuwa unajua. Yeah, saa maybe hizo unazijua. Saa kuinteract tu na watu tu. Watu tunaweza supportiana tu. Hata mi nifike range fulani tu.
Okay.
Mimi mi plan yangu tu ni like taking this rap international. Yani mi nataka kwenda international venye tu kama venye wamesema. Mi nataka kuipeleka international. That means yani niende hata niende mahali kaa India, America, UK, huko, yeah, hata Uganda, Tanzania, South Africa pia. Yeah. Nipate nafanya kitu kama rap lakini ya mapiano bado. Kitu kaa hiyo. Ama nifanye rumba bado ni rap. Umeelewa? So ni kutake tu international na bado kuweka bidii. Nataka hadi niko na plans za kufanya mangoma zingine solo kidogo. Mangoma zingine bado niko na makolabo zingine bado zinakam. Kuna makolabo baadhi zinakam. So nataka tu kuenda kufanya kitu ingine different. Si hizi vitu zenye mmezoea. Kuna vitu obvious tu mmekuwa mkizoea tu sijui nini nini. Sitaki kufanya vitu zenye mmezoea. Mtaona tu vitu different, vitu very different yani. Kitu yenye tu mkisikiza hivi you're like, eh, this crazy yani. Utarudia mara nyingi hiyo ngoma. Yani kitu yenye hata si kitu mmezoea.
It's assured. Mtarudia mara mingi.
Si kitu mmezoea yani.
Yeah.
Yani kitu kaa hiyo juu maisha si rahisi, obvious si rahisi. But sasa ile energy naeka na bado kuna ingine naongezea tu. Yani kila siku naongezea energy ingine, mistari zingine. Si vitu zenye mmezoea hiyo nao kwani assured. Vitu noma noma tu, vitu zenye vitu noma tu. Yani hata ukisikiza hivi una feel like hii ni noma tu. Si vitu zenye mmezoea, ni unique yani.
Yani ni unique.
Hata unapata nafanya rap za harusi, unaweza imagine, try ku imagine hiyo.
Rap ya harusi.
Nafanya rap ya harusi, unacheki.
Aje sasa tuambie.
Sasa unacheki saa kwa harusi venye mnachezanga sijui hizo sijui manyimbo gani hizo.
Today's my wedding day.
Si ndio? So unasikia kaa hiyo. Nafanya yes, chorus inaweza kuwa kitu ingine, lakini saa unapata mna vibe na drill kwa harusi. Drill ya harusi, unacheki kitu kaa hiyo. Hiyo I guess haijaitokea, yani si rahisi, but sasa mtaona tu mtakuwa hadi mnaenda bash, mnapata ni drill ndio inachezwa hapo. Si hizo vitu mmezoea, kuna vitu obvious mmezoea. Tutazikata, tutazitoa tu mdogo mdogo. Yeah, no fear yani. No hard feelings pia. Don't take it personal, don't take it personal. But yeah, it ain't personal, but saa ni hiyo tu.
It ain't personal.
Yeah, hiyo ndo plans niko nazo.
Okay.
Yeah.
Okay, for me, my plans ni to create things which are under reality. Like chenye mtu anasikiza anaona like I've ever passed through this.
Yani msi ana relate nayo.
Yeah, and I relate. Yeah, like heartbreaks. Yeah, those things though I'm trying to make.
Heartbreak.
Nyi mshapitia heartbreaks?
Heartbreak tumepitia hiyo nao
Ah, miaka 17 wewe.
Even though
siwafichi. Ah, not heartbreak tumepitia.
Eh.
Hiyo nao ni ukweli. Hiyo na kila mtu anajua, si ati si peke yetu. Most of the people, ndio maana amesema na create things under reality.
Mi nimesema nyinyi mshapitia
Vitu zenye watu wamepitia. Yeah.
yeah,
Umesema yeah.
mkacheka.
like
Unacheki sasa ndio maana nimesema yeah. Yeah, I'm very serious.
Oh, 'cause kuna line fulani umesema uliachwa.
Yeah.
juu kunipenda.
Yeah, you can say yeah, unacheki. Vitu nyingi by that.
Oi.
Tumepitia vitu nyingi obvious vitu
Ukasema huyu akiniona in the next 5 years.
yeah, wa relax tu, wa relax, unajua.
Ta regret tu.
Wa relax tu, yani si hatuna beef na si beef
Yeah.
Eh, eh, eh.
iko, but sasa unacheki. Ile tunaichukulia tu easy, tu easy tu, lakini sasa heartbreak ziko. Hiyo nao ni ukweli. Hakuna vitu zingine hatuwezi ficha.
Yeah, true.
Ni ukweli, but sasa ni ile yani si tumeshazoea yani. Nikaa tunakulanga heartbreak yani. Sijui nikaa
Hey, we hapana, wewe huwezi tuendelee. Hiyo ni kitu huwezi kula. We.
yeah, saa
Yeah, and pia on my trap, most of the time napenda trap, so I'm trying even to make more traps and yeah, iende international.
yeah.
Yeah.
So tuseme hii Daystar D Boyz is made up of powerful talents.
Yeah.
Exactly. Yeah.
Imekuja na ubaya sana.
It's a combination of very amazing talents, sio?
Yeah.
Alafu sasa the last question. Tunaweza ongea for a very long time.
Last, we drip yako ni gani? Ukiweza pata do luku gani unaweza taka kuipiga?
Pige.
Iko tu style yako. Tuambie luku na gari, dream car.
Okay, acha tuanze na dream car. BMW and Mercedes. Yeah, luku
Luku
sasa
official, casual.
casual.
Patie picha.
Casual.
Casual. Ma denim jeans, nini, ma loafers, ma timbers.
Yeah, those. Na, no, matimba hapana.
No timbers. Kwa nini?
Ah, hizo vitu manze zikuwa nzito.
Utaki vitu mzito.
Ah,
Ehe, aya wewe tushtue. Wewe unakaa una look unayo.
Mimi nitakuwa nawachapia hapo hivyo, nachapia tu hapo official kiasi.
Eh.
Kuna functions za official obvious.
Ehe. Ehe, ehe.
Na bado kuna nitakuwa nachapa old school kiasi. Kazi sijui na rado. Old school kitu kaa hiyo na maybe casual kiasi. Mi na mix ma look zote, inategemea ni function gani inaenda.
Mhm.
Kitu kaa hiyo na dream car.
Mhm. Mm.
Dream car maybe Range Rover Sport hivi ama Rolls Royce kitu kaa hiyo.
Mhm. Mhm. Eh. Okay, sawa wewe tuambie.
So mimi kwanza hiyo gari piga Lamborghini hapo kwanza.
Eh, nilikuwa nangojea Lamborghini. Hiyo ndo gari nilikuwa nangojea. Nisikie ai wasanii.
sasa hiyo shida ni Kenya bana.
Ah, ita come through, ita come through kwake.
Naenda tu mahali na kampuni na meli kabaridi tu.
Ehe.
So unajua tu. Alafu kuhusu luku unajua kuna functions zingine hadi kwa upendi suti inabidi tu umepiga suti tu ya pesa tu hapo. Hadi kwa upendi.
Yeah.
Ehe.
Alafu zingine tu normal tu.
All right, guys. So, ladies and gentlemen, we've come to the end of this interview. Remember, hawa ni wasanii upcoming artists wanajulikana kama Daystar D Boys. Kimbia pale YouTube. Saa hii tu ukimaliza kuwatch hii video, kimbia YouTube, open Daystar D Boys, si ndio?
Yeah.
Yeah.
Wako na ngoma yao moja pale, tuwa support, tu support hata kama ni hiyo ngoma moja. But I'm sure by the time hii video ina come out, kutakuwa na something else cooking in the kitchen.
Obvious.
So msubscribe, mlike, mshare, mwasupport. Nyi wase mmejisikilia first hand, bila beats, bila nini, wasanii wanapiga freestyle moto moto. So guys, tuwa support, tuwa push, kwa sababu this is the next generation, this is our next talent. Na as you have heard, wana promise more stuff to come, different things, si zile vitu za kawaida wamezoea, si ndio?
Yeah, si.
So okay, alright, so wapatie last word tukiwrap up.
Okay, thank you very much for all of you. Then unaweza ni follow pale Instagram @manu_sparks, Facebook Manu Sparks. Yeah, thank you.
Okay.
Mnaweza follow hapo hivyo Instagram Kimboss G. Pia Facebook Kimboss G. YouTube unaweza angalia Kimboss G hapo video zangu content. Kuna hapo hivyo how I do my thing yani.
Alright.
So mi Facebook unaweza nifollow Snotty Jones and YouTube bado unaweza angalia tu Daystar D Boys Music.
Yeah.
So Snotty, King Boys, alafu na Manu, asanteni sana kwa kukam kwa Celebrity Exposure. It's been a pleasure na watakia kila laheri.
Thanks, thanks.
May you guys continue to prosper, yani to bring more stuff and unique stuff into the industry, because that's exactly what we need. Au sio?
Yeah.
Kabisa.
Yeah, all right. So guys, this has been the Celebrity Exposure with me, Mercy Soni. Nimeenjoy. I've had an amazing time with this amazing upcoming artists. Remember to support them and keep on supporting the channel. See you next time with different people in a totally different place. It's been amazing. Have a fantastic time and goodbye.